Yesu kinasema ukweli, na ulisema Bwana atakayeshinda utaandika jina lake kwenye kitabu chako cha uzima. Oh Yesu, wana Mlima Moria tunaomba ye Mungu, majina yetu yawemo kitabuni, ili siku Bwana utakapokagua Bwana majina yetu yawepo. Asante Yesu. Yesu. Oh. Oh.
Ninaomba jina langu liwemo kitabuni.
Oh. Yesu.
Ninaomba jina langu liwemo kitabuni.
Haja ya moyo wangu.
Ninaomba jina langu liwemo kitabuni.
Yeah.
Ewe Yesu, jina langu liwemo kitabuni. Ninaomba jina langu liwemo kitabuni.
Oh. Oh Yesu.
Ninaomba jina langu liwemo kitabuni.
Yesu.
Ninaomba jina langu liwemo kitabuni. Ewe Yesu, jina langu liwemo kitabuni. Ninaomba,
Jina langu liwemo kitabuni.
haya ni maombi yangu.
Ninaomba jina langu liwemo kitabuni.
Yesu, ninaomba, yeah,
Ninaomba jina langu liwemo kitabuni.
haya
Ewe Yesu, jina langu liwemo kitabuni.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Baba yetu mpendwa, Baba yetu tunayekutumaini, wewe uliyekuwa makimbilio yetu na msaada wetu, ngome imara isiyotikisika kamwe. Tumekukimbilia wewe mchana huu, ili Mungu ukapate kutuvusha, ili Mungu ukapate kutuonekania tena katika maisha yetu. Lakini Bwana, tuko mahali hapa, tunakuhitaji, tunakutamani ukapate kutusaidia katika maisha yetu. Tuko mbele zako jinsi tulivyo. Zaidi ya yote Baba, tumeomba rehema na msamaha, na tunaomba majina yetu yamo katika kitabu chako cha uzima. Isiwe tunaifanya kazi tu mahali hapa alafu tukakosa kuandikwa majina yetu. Tupe neema na rehema kuendelea kusonga mbele katika kukunang'ania wewe Mungu. Tukaachane na mambo ya ulimwengu huu, tukaangalie ulimwengu ujao katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, bado tunatamani utufundishe, utuongoze, utusaidie, utuwezeshe. Tuko tayari, tuko tayari. Usimpite hata mmoja Bwana anayesema anatamani jina lake liwemo kitabuni. Tufundishe neno lako likatuvushe sasa katika jina la Yesu Kristo. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu naenda kinyume na kila falme na mamlaka na kazi zote za yule adui shetani mahali hapa, nikizitiisha na kuzitupilia nje kwa moto na kwa jina la Yesu. Baba, naomba Roho yako atawale sasa. Nasi tumekaa mezani, tunatamani kula pamoja na wewe, kunywa pamoja na wewe. Naomba fungua masikio yetu ya ndani asikie sauti yako, e Bwana. Fungua ufahamu wetu ukapate kuelewa maandiko yako matakatifu. Naombea na wale ambao wako nje ya mlima Moria Bwana, mikoani mahali mahali, naomba neno hili likapate kuwafungua na kuwavusha tena kwa jina la Yesu Kristo. Wape neema ya kuwepo pamoja nasi katika neno hili katika ulimwengu wa roho Baba, wakakuone wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, haleluya, haleluya, haleluya. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya maisha yako. Mungu ametuhifadhi. Tumekuwepo tena hemani mwake mchana huu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi kwa sababu tumesema tunatamani majina yetu yamo kitabuni, kitabu cha matendo, kitabu cha uzima, tukawepo. Lakini kabla tujawepo, basi tuliangalie neno lake linasemaje ili tukamuone Yesu. Haleluya. Basi tutaenda kuangalia neno la Mungu. Kichwa cha habari kinasema kuondoa vizuizi vilivyofunga kwa kuwekwa saini. Vizuizi vilivyokufunga kwa kuwekewa saini. Mungu wa mbinguni anataka kutusaidia mchana wa leo. Anataka kusaidia kila ambacho kimefunga maisha yako, ili ya kwamba usiweze kuendelea mbele, usiweze kusonga. Viko vizuizi ambazo zimefunga. Haleluya. Lakini weka tumaini lako kwa Mungu wetu, yeye atakwenda kukiondoa hicho kizuizi. Amina tu wa Mungu. Wako maadui au watesi wanataka ukae hapo ulipo tu, wakaweka kizuizi tena kwa kuweka saini. Wanaweka saini kwamba mtu huyu hatavuka hapa. Tena wengine wanaapa kabisa na kutoa sadaka, wanasema ataishia hapa hapa. Lakini ni msaada wa Mungu wetu ya kwamba ataenda kutuvusha kwenye hicho kizuizi. Hata kama umeweka saini, zitaenda kufutwa kwa damu ya Yesu. Tutake msaada, tuangalie msaada wa Bwana kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 146, Zaburi 146 mstari wa 5, nasoma kwa msaada wa Bwana. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Haleluya. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake. Tunajua Yakobo alibarikiwa akaitwa Israeli. Leo neno linakuambia heri wewe ambaye utataka msaada kama Yakobo alivyotaka msaada kwa Bwana, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake tu. Katika yale aliyoyapitia magumu au mazito, alitaka msaada kwa Bwana. Daudi naye anasema heri mtu huyo, heri wewe ambaye unataka msaada kwa Bwana, yeye atakuvusha. Haijalishi umewekea kizuizi cha namna gani, ukitaka Bwana kusaidia, anasema atakusaidia, atapiga hicho kizuizi, utapita. Haleluya. Kwa hiyo mtumaini Mungu awe msaada wako. Hata wameweka mpaka wakaujenga kwa mawe na chuma, ukimtumaini Mungu wetu, yeye anaenda kufanyika msaada wako mchana wa leo. Haleluya. Naomba tena tufungue kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari ule wa 22. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 22, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema, kwamba yatakuwa. Huyu ni Paulo anashuhudia, anaeleza matendo makuu ya Mungu ambayo ameyafanya. Katika utume wa Paulo alihitaji msaada wa Bwana. Haleluya! Alihitaji msaada wa Mungu wenye nguvu na uweza, maana pasipo msaada wa Mungu asingeweza. Ameenda akawaeleza kazi Yesu Kristo alizozitenda. Anapita Dameski, anapita mikoa kwa mikoa, taifa kwa taifa, kijiji kwa kijiji, akiwaambia yale yapasayo kutubu ili wamuone Yesu Kristo. Lakini Mafarisayo, Masadukayo na wengine wakampinga, wanamwekea kizuizi Paulo, wanamwambia hautavuka uende mbele, hatutaki mafundisho yako, tumesema hapa ni mwisho. Wakamwekea kizuizi. Paulo anajieleza, anasema katika huko kote nilizopita kwenye utume wangu kufundisha, nilieleza yale ambapo manabii waliyasema, mpaka na Musa aliyasema ya kwamba tuache uovu ili tukapate kuweza kuingia Kanani, lakini wanamwekea kizuizi. Paulo anawaeleza kwenye mstari wa 22, anasema basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata hivi leo. Kwa hiyo vizuizi wanavyo viweka mbele yako, wakisema utaishia hapa, wanaweka na saini zao. Paulo anasema kama sio msaada wa Mungu nisingekuwepo mahali hapa, lakini msaada wa Bwana umepwekwa kunivusha hatua kwa hatua. Wanamwekea kizuizi kwamba hautapita, hautaendelea mbele Paulo, mpaka wanaamua watamuua. Wengine tunasoma ya kwamba wakaapa, wakasema tutamuua. Wengine wamemkamata, wanapiga viboko ili asifanye kazi ya Bwana, lakini Bwana anamtia nguvu, anamwambia Paulo, jipe nguvu, songa mbele. Hapo unapopita pagumu, ita msaada utokao juu mbinguni. Nisaidie Bwana. Haijalishi unapita mahali pagumu, waliokuwekea kiapo, wakaweka saini zao, wakaenda kwa waganga au wakaabudu kwenye makaburi, wakaweka saini, wakasema tumemwaga maziwa au ni pombe au chochote kile walichokitoa sadaka kwa ajili yao, wakasema huyu hatakula cha mtoto, huyu hatasomesha, hataolewa, hawataoa watoto wao, au utafanya kazi, utafika kwenye pesa labda mshahara shilingi 500,000 tu, hautavuka uende 600,000. Bwana anasema ya kwamba yeye kwa msaada wake akiushusha kwako utakwenda kuvuka. Paulo akasema ni kwa msaada wa Bwana niko mahali hapa nikiendelea kuhubiri, ni kwa msaada utokao kwa Bwana, sio nyewe mtakaoniwekea kizuizi. Yuko atakayenisaidia, yuko atakayeniondoa mikononi mwenu, yuko atakayenivusha nisonge mbele. Hata walipomchapa bado alisonga mbele. Hata walipomfunga gerezani, Bwana alimtoa kwa msaada wake, akatuma malaika wakamtoa, akaendelea na kazi. Ndivyo hivyo atakutoa kwenye hilo teso alilokuwekea, kwenye kizuizi walichokuwekea. Bwana ataenda kushusha msaada kutoka mbinguni. Haleluya. Haijalishi wamekuwekea upinzani au kizuizi au mpaka, wakasema hapo hapo utaishia, lakini Bwana afanyike msaada katika maisha yako, ukapate kusonga mbele, ukamuone Bwana. Haleluya. Kwa hiyo vizuizi au saini wanazoweka ni ili kuzuia hata utendaji wako, malengo yako uliyokusudia yasifike, yasiendelee. Lakini Roho Mtakatifu anatuambia Bwana atakwenda kufanya msaada katika maisha yako. Haleluya. Wanaosema usifanikiwe uishie hapo hapo, unakwenda kufanikiwa ukimtumaini Bwana. Unaenda kuvuka ukimtumaini Bwana. Wanasema utashughulika lakini hautapata.
Utafanya kazi hautaona faida. Wameweka mpaka, wameweka vizuizi, lakini Bwana anasema ya kwamba heri mtu yule amtumainie Bwana. Amina. Atakwenda kukuvusha, atakwenda kukusaidia. Amina. Naomba basi tuende kwa mtu mwingine ambaye yeye mwenyewe kajiwekea saini kwa yale anayopitia. Naomba tufungue kitabu cha Ayubu, Ayubu 31, Ayubu 31 mstari wa 35. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Laiti ningekuwa na mtu wa kunisikia. Tazama, sahihi yangu ni hii, Mwenyezi na anijibu. Laiti ningekuwa na hayo mashtaka yaliyoandikwa na adui yangu. Haleluya. Ayubu anasema katika yale anayoyapitia hakuna anayemsikia, hakuna rafiki yake tena. Amekuwa wa kulaumiwa tu, amekuwa wa kusemwa mabaya tu. Anasema lakini laiti ningekuwa na mtu wa kunisikia. Hakuna wa kumsikia. Hata kuna mahali unafika una tatizo, hukumweleza mtu akusikilizi, wala hamna la maana analokujibu. Anaomba ni shauri yako. Wewe umeokoka siku zote, kwa nini hapa unapita mahali pagumu? Kwa nini usifanikiwe? Kwa nini unakuwa tofauti na ndugu zako au wanakulaumu mambo mengi kama Ayubu alivyomlaumu? Lakini Ayubu anachuchumilia, anasema mmeniacha wote, mnanilaumu, hakuna anayesikiliza. Kwenye moyo wake anazingatia, anasema tazama, saini yangu mimi ni hii, Mwenyezi Mungu anijibu peke yake. Akaweka saini yake mwenyewe, akasema ni mimi nimebakia na Yesu tu, ni mimi ninataka majibu yangu niyapate juu mbinguni na wala sio kwa mwanadamu awaye yote. Ameweka saini yake, sio mwanadamu amemwekea, maana wanadamu amemgeuka, hakuna anayemsikiliza. Akasema ni mimi, Mwenyezi na anijibu. Yeye ndiye atakaye kujibu kwenye ile teso ulilonalo. Yeye ndiye anayejua mawazo ya moyo wako. Yeye ndiye anayejua hapo unapopitia. Yeye tu. Kwa hiyo weka saini kwa Yesu, mwambie nimeweka saini kuanzia leo. Wewe ndio jibu langu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio tumaini langu. Mpaka anasema laiti ningekuwa na hayo mashtaka yaliyoandikwa na adui yangu. Kumbe maadui wanaandika mashtaka. Hapa nimejifunza kitu. Kumbe tunaposema kwamba tunachana chana hati za mashtaka, ziko hati zimesimama mbele yako, zinakushtaki, wanakushtaki. Huko kazini unashtakiwa, wanaandika barua. Huko mahali popote kwenye huduma, kila mahali wanaandika maadui wasiokupenda, wanaweka na saini zao, wanasema ya kwamba huyu aliiba, huyu aliongea au amechelewa. Wakaandika hati ya mashtaka, wakaipeleka kwa bosi, wakasema huyu hafai. Hati ya mashtaka imesimama. Kwenye ulimwengu wa roho ndivyo hivyo ilivyo. Wanasimama kile walichokupata nacho, wanasimamisha, wanasema huyu naye alikosa, huyu alisema uongo, huyu naye ni mlevi, huyu ni msengenyaji, huyu ni mzinzi. Unapoomba kwa Baba, ile hati inasimama. Lakini Ayubu akasema, laiti ningekuwa na hayo mashtaka yaliyoandikwa na adui, ningekuwa nayo mimi Ayubu, ningeachana alafu nimwambie Bwana rehemu. Haleluya! Kuna hati za mashtaka zinasimama, ziko kwa waganga, wachawi wameshikilia mizimu, kuna mambo wameenda kushtaki maadui na watesi, zimesimama hapo. Lakini Bwana anasema ya kwamba leo Kwa msaada wake Mungu anaenda kukuvusha, anaenda kufuta hizo hati za mashtaka. Kwa kila anayemtumaini, kwa kila anayemwabudu, anaenda kufuta hizo hati za mashtaka. Tutazichana chana. Nani amekwambia eti wamekuwekea kizuizi ukifika miaka 80 au 70 lazima ufe? Haya tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Tunayafuta hayo mashtaka mababa zetu walioyaacha amesimama ili sisi tuseseke, ili tudharaulike, ili tusivuke tusonge mbele. Leo msaada wetu ni kwa Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni. Bwana ataenda kukujibu katika shida yako. Alimjibu Ayubu baada ya Ayubu kuweka saini yake au sahihi, akasema mimi na Mwenyezi. Bwana alienda kusimama upande wake. Hata kama yaliisha yalikuja mazuri. Alipita mahali pagumu, lakini saini yake ameshaka ni mimi na Bwana tu. Ni mimi na Bwana. Hebu katika tabu na shida ulionayo sema ni mimi na Bwana. Saini yangu ni kwa Mwenyezi Mungu. Atakuwa msaada kwa lile unalolipitia. Haijalishi ni watoto, haijalishi ni huduma, kazi au biashara vimekushinda, weka saini kwa Mungu. Wewe ndiwe msaada wangu tu. Hebu naomba tuende kwenye kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli. Danieli mlango wa 6. Tutaanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Danieli sura ya 6 mstari wa 4, nitaenda kwa haraka mpaka mstari wa 10 ili tupate kuelewa zaidi. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeiomba dua Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. 9. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, akaweka bracket, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Wanatafuta mashtaka ili umwache Yesu wako. Wanakusanyana Wanashauriana, wanasema tufanye nini mpaka huyu aache hicho kelele chake cha kusema ameokoka, ameokoka. Tukimwambia njoo, tuna mikutano, tuna sherehe, anasema nimeokoka. Sasa wanatafuta njama, tujipange, tuende kwa wakuu wetu, tuwaambie ya kwamba kwa nini huyu anakengeuka? Baba zetu waliyafanya, mababu waliyafanya, kwa nini yeye? Ndipo walichokifanya kwa Danieli hapa. Wanapeleka mashtaka kwa mfalme Dario, wanamwambia tuweke tu pingamizi au kizuizi ili Danieli asiendelee kumwabudu huyo Mungu wake. Wakamwambia mfalme, weka saini au weka sahihi ya kwamba umekubali. Kwa sababu ya sheria, mfalme akatia saini yake, akaweka sahihi yake, akasema ya kwamba na iwe hivyo. Wakamwambia mfalme, atakaye kengeuka kuabudu hii miungu ya kwetu, tunasema atatupwa kwenye tundu la simba. Akakubali. Unaambiwa sasa Danieli aliposikia hayo yote, acha mnitenge, acha mnifukuze, fanyeni lolote ni mfanyalo, lakini mimi kama desturi yangu, mimi Danieli, japo najua ya kwamba hilo ni teso na nalijua, na wao simba najua wapo wanang'ata watanimaliza, lakini hamniwekei kizuizi cha kuto kupiga magoti yangu ni mwabudu Mungu wangu, nipige magoti ni msujudi Bwana wangu, nakataa. Danieli anafurahisha sana. Anasema hata Danieli alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kuwekwa tayari, sahihi imekwisha kuwekwa tayari, anaenda nyumbani kwake tena anafungua madirisha yale yanayoelekea kule waliko. Unaona, akafungua madirisha yanayoelekea Yerusalemu ili wasikie vizuri, ili wasikie sauti vizuri. Si wewe unaambiwa hakuna kwenda mpaka Biblia unaiombea kwa jirani, nisaidie kuipeleka mpaka pale kwenye ice, nisaidie kuipeleka mpaka stendi wasinione. Sisubutu kusema nimeenda Mlima Moria. Unajificha. Wanakwambia umeokoka, unaogopa kusema nimeokoka. Unaambiwa hubiri, sisubutu kuhubiri, watanitenga. Danieli unaambiwa ya kwamba akafungua madirisha yanayokabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru, akaomba mbele za Mungu wake alivyokuwa akifanyia tokea hapo mwanzo. Agizo la mfalme halikumfanya Danieli aache kumwomba Mungu wake. Tena kama alikuwa anafunga madirisha, ndio kwamba aliyafungua yawe wazi wasikie. Anasema, Mungu uliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uko hapa. Hawakumfanya badilishe tabia yake ya kusali. Agizo gumu la mfalme halikumfanya Danieli abadilishe, aseme ngoja niombe pole pole wasisikie, ngoja ninong'one wasije wakanisikia. Ndipo alipoamuru kabisa, akafungua hayo madirisha. Alipokuwa anasema Baba, hiyo siku aliposikia unakuja kukamatwa, ndi alipayuka Yerusalemu yote, Baba, ili mfalme asikie, ili maamiri na wale wote waliosikia, waliomshtaki wasikie, walioweka saini zao wasikie kwamba mimi Danieli sitabadilisha mwelekeo wangu, sitabadilisha tabia yangu. Mwamini Mungu aliyo hai katika unalolipitia. Danieli.
Anayo imani. Acha wakunyime chakula. Danieli na wenzake walinyimwa, walikataa kula chakula cha mfalme, wakala mtama. Unaambiwa walinawiri kuliko wale waliokuwa wanakula chipsi na mayai na mikate. Njaa haikumtishia Danieli amwache Mungu. Simba hawakumfanya Danieli amwache Mungu. Aliendelea. Nini kinachokufanya mtu wa Mungu uache kuomba, uache kusali, uache kuja ibadani, ukatae huduma ya kumtumikia Mungu? Ni nini kinachokuogopesha? Ni mizimu ya kwenu au ni wachawi na waganga au ni marafiki? Marafiki watakuacha kama alivyomwacha Ayubu. Alikuwa na marafiki wanampenda kati ana pesa, ana watoto, nyumba nzuri, wanyama, kila kitu, lakini walifika wakamwacha mwenyewe, mpaka akaamua kuweka saini, ni mimi na Mwenyezi tu nimebakia, anijibu maombi yangu, anijibu hitaji langu, afanyike msaada katika maisha yangu. Acha wakukatae, baki na Mungu wako ambaye atakuvusha. Haleluya. Sali kila itwapo leo. Asiwepo akukatisha tamaa, asiwepo akukuogopesha kwamba tukikuona umebeba tena hiyo Biblia unakwenda mahali popote pale, ni sisi na wewe ni mbali mbali. Waambie acha niwe mbali, lakini naweka saini na Mwenyezi aliye msaada wangu, aliye makimbilio yangu. Haijalishi hata kama wamekwenda kwa bosi wako, wamekwenda kwa mkubwa wako, wameenda kwa wazazi wako, wakaenda kuweka kizuizi, wakasema huyu ni mharibifu, huyu hafai, amekana ukoo wake, amekana ndugu zake, ameikana imani ya wazazi wake. Wanaenda kwa bosi na kuhakikishia Bwana anaenda kukamata hayo makano ya simba, atakwenda kuyakamata hayo makano ya simba. Kwani pamoja na kujitesa, wakaenda wakaandaa simba, wakawanyima chakula, wakawa na njaa, eti wanamsubiri Danieli mtumishi wa Mungu. Walimkamata. Mfalme akamwambia Danieli, umekengeuka, umeacha kutii amri yangu Danieli, ukaendelea na Mungu wako. Akamwambia ndivyo ilivyo mfalme, mimi sikuogopi, fanyeni mfanyalo. Japo mfalme alijua kabisa huyo anaye Mungu wa kweli. Alijua, ndio maana anaambia kwamba usiku kucha hakulala, alifadhaika nini? Anajua yule ni mtumishi wa Mungu, hana kosa lolote. Lakini afanyeje? Kashati ya saini, kashaweka kizuizi, ni mwisho wa Danieli, hataendelea kumuomba Mungu wake. Kashati ya saini. Lakini Mungu kama aishivyo, wamemdumbukiza kwenye tundu la simba. Simba wakanyamaza kimya, wakaona kama ni rafiki yao, wakanyamaza kimya. Hao maadui zako na watesi wako waliojipanga kukutupa kwenye shimo la tundu la simba ili ukararuliwe, Bwana amekwisha kuandaa malaika ambao watakunang'ania, watanang'ana, watanang'ana. Wako malaika wako tayari, wanakwenda kukamata hicho kizuizi. Walisema kwamba malengo yetu asisonge mbele, hatutaki kuona akiwa na pesa, hatutaki kuona akijenga. Wametia saini, wakaomba na dua zao wenyewe kwa miungu yao ya kigeni, wakamwacha huyu unayemwabudu wewe. Bwana tayari amekwisha kuandalia malaika, wanaenda kuvunja hivyo vizuizi, wanaenda kuondoa vizuizi, wanaenda kuondoa. Wanaweka vizuizi ukoo wetu. Ukoo wetu ukifika miaka fulani, ukoo wetu watoto hawasomi, ukoo wetu hawajengi, hawafanyi nini. Huo ukoo, hivyo vizuizi walipoweka akisema ukifika hapa ni basi, Bwana amesema leo tukimtumaini anakwenda kuviondoa hivyo vizuizi, anafuta saini zao kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Pale pale kwenye Ayubu anasema ya kwamba watakusudia mabaya kwa ajili yako, watashauriana, watakaa washauriane, tuweke saini, tufanye nini. Lakini anasema Bwana anaikamata mikono yao isiweze kutumiza makusudi waliokusudia eti ya kwamba utaishi hapa. Hiyo mikono ya kuweka saini inakwenda kukamata, hakuna kutimia makusudi yao. Bwana atatangua mashauri yao. Kwenye Ayubu 5:12 atakamata hiyo mikono isitimize makusudi yao katika maisha yao, kukuharibu wewe, kukuwekea kizuizi. Hizo saini walizoweka na mikono yao haitakwenda kufanikiwa. Hizo saini hazitafanikiwa, hazitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wanayeweka saini, wanayekuwekea vizuizi, leo Bwana kama aishivyo anakwenda kuviondoa. Kwa anayemtumaini Bwana atakwenda kuviondoa. Haleluya. Mara nyingi walimwekea Paulo vizuizi na wakaweka saini zao na viapo vyao, lakini Bwana alifanyika msaada katika maisha yake. Haleluya. Ndivyo hivyo ataenda kufanyika msaada katika maisha yako. Atafanyika msaada. Wamesema hautafikia malengo uliyokusudia kuyafanya ukiwa na huyu Yesu uliyemkimbilia wewe, ukasema mimi na Yesu, ukaweka saini kama Ayubu, ukasema mimi na Mwenyezi Mungu tu. Hao wanaokuwekea vizuizi wanaweka saini, usifikirie hilo lengo lako ulilokusudia. Bwana anasema anaenda kuvipangua, anaenda kuvunja hiyo mipaka, anaenda kusukuma hivyo vizuizi vyao kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni wakina nani wanaabudu miungu ya kigeni, wanamwacha huyu Mungu wako aliye juu mbinguni, wanakusanyana kwa ajili yako wakisema hapa ni mwisho wake, hapa ni mwisho, hata songa mbele. Na sisi tuna malengo ya kusonga mbele, maana Yesu ndiye aliyetuweka hapa. Yesu ndiye aliyetupa neema ya kufikia hapo ulipo. Alafu mwanadamu ambaye ni adui anakazana kusema kwamba hautapita. Bwana anasema ya kwamba unakwenda kupita salama kwa jina la Yesu Kristo. Nani anakuwekea mipaka? Wameweka hizo saini kwa viapo, hata kama ni kwa damu ya mnyama, hata ya mwanadamu, wakaichukua wakaandika kwenye ardhi ya kwamba huyu akifika hapa atakufa, biashara yake ikifika hapa ni imekufa, watoto akifika hapa hawatasonga mbele. Sisi malengo yetu watoto wafike chuo kikuu, wawe mawaziri na marais kwa jina la Yesu. Wanakuwekea mpaka. Wao ni wanadamu, wao ni wanadamu, tena ndio wanaitwa maadui. Ndio maana Ayubu naye akasema, laiti ningejua adui aliyeandika mashtaka akaniandikia mashtaka, laiti ningemjua huyo adui na hayo maandiko yake aliyoyaandika. Bwana anamjua adui yako. Bwana anamjua mtesi wako. Bwana anajua aliyeweka saini ya kwamba utaishia hapo. Ni mimi na wewe tumtumaini Mungu kama wakina Ayubu. Umtumaini Mungu kama Danieli. Bwana atakamata, atashuka kwenye hayo matundu ya simba, atashuka, atawakamata. Hakuna atakayejigusa kwa ajili yako. Wataachia afya yako, wataachia biashara yako, wataachia huduma yako, wataachia kazi yako, wataachia ndoa Wataachia. Wako malaika wanaenda kukamata makano ya simba, hawatajigusa hata kama wameandaa moto. Bwana amesema uwapo katika ule moto atakuwa pamoja na wewe. Wataona moto haujakuteketeza, watakupeleka baharini wakurushe huko. Bwana anasema kule baharini niko pamoja na wewe. Maji hayatakugharikisha, moto hautakuteketeza. Yule malaika alikuwa na kina Danieli, wakina Abednego na Meshaki, yuko mahali hapa. Wale malaika wako mpaka sasa hivi wanakulinda, wanakuzingira, wanakupigania vita. Maana vita sio vyetu, ni vya Bwana. Vita sio vyako. Mwache Bwana apigane nao. Acha Bwana apigane nao. Msalimia adui yako, cheka na adui yako, usimtukane, usipigane vita. Mwachie Bwana aseme nao. Mwachie Bwana. Mpende adui yako, Yesu amesema. Mpende adui yako, usimwombee mabaya. Mwache aone unavyoendesha gari. Mwache aone unavyopakata watoto. Mwache aone watoto wako wakioa na kuolewa. Mwache aone ukipanua hema. Mwache aone watoto wako wakitangazwa kwenye TV, rais fulani wa Mlima Moria anatangaza, anasema waone. Wasikie umetoka pale Maimoria uko Dubai mwenyewe. Waliyekuhesabia utauza beli moja, wewe ni wakulete watu, wewe ni wakupambana na mvua asubuhi na jioni, kusema naomba nichagulie hiki. Wasikie umetoka Dubai umeshusha pale Maimoria. Wanaotamani kuona umeshuka, wakuone umeinuka tena, wakuone umeinuliwa tena, waone ndoa ikiwa na furaha tena, waone, acha adui waone. Wasife kabla hawajaona baraka zako. Wasife kabla hawajaona jinsi Bwana anavyoenda kupiga hivyo vizuizi walivyokuwekea. Wasife kabla hawajaona aibu ya zile saini walimaliza mifugo yao kwa waganga kuweka saini eti hautaishi, hautakula ya watoto, hautakula mema ya nchi. Waone. Walikuwekea mipaka, wakakuwekea vizuizi kwa miungu yao. Ni miungu yao, sio kwa Mungu wetu, sio kwa Mungu wa Danieli, sio kwa Mungu wa Yakobo. Mungu wao ndio waliwekea saini eti hautapakata watoto. Wao wanaumba watoto. Mungu wetu watoto wamejaa mbinguni. Waone ukipakata tena. Hao maadui na watesi waliweka saini wakasema hautazaa. Kwetu haijalishi ni mizimu, ni waganga, ni wachawi, ni Freemason, tunasema kwa Yesu lazima tuzae. Lazima tubarikiwe. Yesu akatoe vizuizi walivyokuwekea. Yesu aondoe vizuizi walivyoweka. Afute saini walizokuwekea. Ukapate kuvuka tena kwa jina la Yesu. Ukavuke mpaka kwa jina la Yesu. Ukavuke mpaka kwa jina la Yesu Kristo. Baba.
Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, Alfa na Omega, ulikuwepo na upo na utakuwepo. Ulikuweko kipindi cha kina Danieli, wakina Paulo, wakina Yakobo, ulikuwepo na hata sasa upo. Ndio maana Ayubu akatamka kwa kinywa chake akasema, mimi saini yangu ni mimi na Mwenyezi Mungu atakaye nijibu maombi yangu. Nasi mchana wa leo Yesu, pale ambapo tulikata tamaa, tukachoka, tumesema tumeishia hapa, kumbe wewe hautaki tuishie hapo. Unataka uondoe hivyo vizuizi walivyoweka, unataka ufute hizo saini walizoweka maadui na watesi wetu, ili ukatuvushe, ili wakauone wokovu wako ulivyo mkuu. Sisi tukakengeuka. Ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha kwa ajili ya kila mmoja. Alisema acha nikae tu, kama nikufa nife, acha nikae nyumbani, hakuna msaada ninaouona, kazi ninayoifanya au biashara ninayofanya au utume ninaoufanya. Paulo akasema katika utume wangu na mafundisho yangu, msaada wangu watoka katika Bwana. Nasi leo Bwana, damu yako ikanene mema kwa ajili ya kila mmoja ambaye alichoka, akaacha kazi yako, akaacha kazi yake, akaacha biashara, akaacha kusomesha watoto, eti wanapata zero shuleni. Na kumbe sio sisi tuna nguvu hiyo, uko msaada ambao ni wewe Mungu wetu. Achilia rehema na msamaha katika maisha yetu, ili leo Bwana ikikupendeza, kila mmoja ambaye atasema nimeweka sahihi yangu ni mimi na Mungu tu atakaye nijibu, ukapate kumjibu kila mmoja anayekutumaini wewe, anaye kuishia wewe, ambaye amefika mwisho akasema ni mimi na Bwana sasa yatosha. Baba nisaidie, msaidie kila mmoja aliyoko mahali hapa, aliyoko nje ya mkoa wa Kilimanjaro, anayesikiliza neno hili, e Mungu, wakavushwe, tukavushwe tena. Yesu, damu yako iliyomwagika msalabani, tena damu inenayo mema, kinyume cha mabaya yote ambayo adui shetani amekusudia juu ya maisha yetu, kutuwekea mipaka au vizuizi, akaweka na saini. Damu yako ikanene mema, ikafute hivyo vizuizi, ikaondoe, ikafute saini zote, ili wanao tukapate kuvuka tena pale ambapo tumekwama. Miaka na miaka tunazunguka mlima Seiri, hatuoni chochote. Leo Baba umesema nasi ya kwamba unao uwezo wa kila anayekutumaini wewe, aliyekukimbilia siku ya leo akavushwe sasa, akaambiwa yatosha ulivyozunguka mlima huu. Msaidie kila mmoja, mpe matumaini tena ya kwamba Mungu unayo nguvu, unao uwezo wa kumvusha na kuondoa hivyo vizuizi na kufuta hizo saini, tukasonge mbele kiroho na kimwili pia, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante kwa neema ulioachilia ukatufundisha neno hili. Ninarudisha sifa na utukufu na heshima kwako, maana umesema nasi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuongeze makofi yenye nguvu kabisa kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Amina. Amen. Kuna ambao hawapigi hata makofi. Hebu tupige makofi ya juu kwa ajili ya Kristo. Amina. Haleluya. Amina. Basi tumwambie mama mtumishi, ubarikiwe sana na Mungu. Neno la Mungu ni tamu, watu wa Mungu. Amina. Amini, neno la Mungu linapokuja unasema ni la kwangu. Vizuizi vyote vilivyosimama mbele yangu kupitia somo hili sitaviona tena. Haleluya. Amina. Basi watu wa Mungu, wakaribisha tena kwa wale wageni ambao mmeingia katika madhabahu ya Mlima Moria, karibuni sana. Jisikieni mko nyumbani mwa Bwana, kuna amani, kuna furaha na kuna kibali. Amina. Basi nipende kuwakaribisha wale ambao Mungu amewatendea matendo makuu kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibuni sana, tuje tumshuhudie Mungu alichokitenda kupitia madhabahu hii. Karibuni sana.
Karibu tena na mwingine. Haleluya. Tumetendewa kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Kuna aliyefika kwa mara ya kwanza, mara ya pili, anatamani kusikia shuhuda yako wewe iweze kumtoa kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Amina. Basi natamani kuona tena na mwingine nyuma kwa ajili ya kwenye shuhuda siku ya leo. Karibuni. Wakina mama mpo? Wakina mama piga vigelegele kwa ajili ya Kristo. Wakina baba mpo? Sauti ya kina baba isikiki. Haleluya. Wakina baba mpo? Basi hebu pigeni tena na nyie vigelegele. Amina. Basi ninapenda tena niwakaribishe. Amina. Karibu mama, tuambie majina yako, Mungu amekutendea nini kupitia madhabahu ya Mlima Moria? Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
Na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya aliyonipa.
Amina.
Zaidi sana pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neno la leo, limenigusa sana.
Amen.
Kwa sababu limenikumbusha nilikotokea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi leo nataka nishuhudie ya kwamba nimefikisha miaka 4, nilikuwa naumwa sana sana sana. Madaktari wakasema ya kwamba hapa ni basi. Na kila mtu alikuwa amekata tamaa ya kwamba mimi nitaishi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na maombi ya madhabahu ya Mlima Moria, mimi mpaka leo niko hai. Ilikuwa 2022. Mpaka sasa mimi niko hai na ninamtukuza Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria kwa sababu nina afya njema na watu wakiniona wanashangaa.
Amen.
Pili, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza mwaka tangu nilivyoumwa tena uti wa mgongo na magoti. Wakasema natakiwa nifanyiwe operesheni. Nilienda pale Hindu Mandali nani Lugalo, wakasema kwamba sintaweza kutembea au kuishi vizuri kwa sababu miguu imesagika kwenye goti. Nikaambiwa natakiwa nifanyiwe operesheni ya goti na uti wa mgongo. Nikamshirikisha kwanza kabisa daktari walivyokuwa wanahojiana, walivyoenda kwenye chumba kuhojiana, nilimpigia mama mtumishi. Nikamwambia mama mtumishi, niombee, wanasema natakiwa nifanyiwe operation. Mama mtumishi alichonijibu aliniambia, kama Mungu aishivyo, hiyo operation utafanyiwa.
Mina, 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 mina.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na imani na mimi nikashikilia hivyo hivyo ile imani mama alivyoongea na mama nilivyomwambia mimi akamwambia na baba mtumishi. Kwa kweli waliingia kwenye maombi, dakika hazikupita 3 yule daktari alivyorudi pale kwenye kile chumba akaniambia, mama, nakupa miezi 2 ukatumie hizi dawa alafu tuangalie kama tutakufanyia tena operation.
Amina.
Nikachukua zile dawa za miezi 2. Nikawaambia watoto, mimi hapa sikai tena kwa sababu mi naona uponyaji wangu huko Moshi.
Amina.
Katika madhabahu iliyonitoa kile ambacho madaktari walikuwa wameshakata tamaa, hapo hapo ndo hapo nitaenda kupokea tena uponyaji.
Mina, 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 mina.
Kuna watoto ambao walikuwa nakataa, wanasema hapana, endelea na matibabu, lakini mimi nikasema sintakaa hapa. Nikawa nimeondoka nikarudi Moshi. Nilivyorudi Moshi nikaambiwa kwamba kule Lugalo, wakaniambia nitakuwa naenda nani Arusha kutibiwa kule Monduli. Lakini mtu wa Mungu, mimi nimetibiwa katika madhabahu ya Mlima Moria mpaka sasa niko mzima.
Mina, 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 mina.
Sijafanyiwa operesheni Na yale ambayo nilikuwa nimenyimwa, niliambiwa kwamba maji kama ni maji, hata kama naenda bafuni wala nini, sizidi lita 5, siruhusiwi kunyanyua. Lakini sasa hivi nabeba maji ndoo nzima, ninalima, na mwaka huu nimelima, nimevuna.
Amina, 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 amina.
Lakini sijasikia maumivu yoyote, wala mgongo hauniumi wala magoti hayaumi.
Amina.
Mimi ni mzima wa afya.
Amina, ongeza tena makofi mazuri kabisa. Amina.
Pia ushuhuda mwingine, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilivyokuwa naumwa lilitokea tatizo la sukari. Sukari ikawa yani kila nikipima haishuki, inapanda tu. Kila nikipima haishuki. Nikawa nimelazwa, wakati huo nililazwa hapo KCMC. Nikampigia baba mtumishi pia, nikamwambia baba, sukari haishuki, mpaka madaktari wanashangaa ni kwa nini nimewekewa nani drip 5 haishuki, nikachomwa ile sindano haishuki. Baba mtumishi akaniambia ngoja niingie kwenye maombi. Baba alivyoingia kwenye maombi, nimekuja kupimwa vipimo vingine, sukari ikawa imeshuka.
Amen.
Lakini nikawa naendelea na kliniki pale KCMC, nikawa natumia dawa za sukari, nikanyimwa baadhi ya vyakula. Leo hii mwezi huu wa 8 nimefikisha mwaka, zile dawa sijawahi tumia, niliziacha yani na mwaka tangu nimeacha zile dawa za sukari. Nimepima sukari iko kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maombi ya madhabahu Moria.
Amina, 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 amina.
Zile dawa juzi zile ambazo nilikuwa natumia ndo nimeenda kuzichoma kwa sababu situmii tena dawa.
Amina.
Nilikuwa natumia dawa za bei ghali, dozi moja 30,000. Nikawa nazitumia kila siku, unameza dawa, kila siku unameza dawa. Siku hiyo nikajipa imani, nikasema ya kwamba kuanzia leo hizi dawa sintatumia tena.
Amina.
Nikasema kwa ile hofu sikuzitupa kipindi kile nilivyosema kwamba sintazitumia, nikawa nimeziweka tu huko ndani. Lakini juzi ndo nilikuwa nafanya usafi nikazikuta. Nikasema sasa hizi dawa humu ndani zinafanya nini na mimi nimepona? Ngoja nikacheki. Kucheki nani sukari iko sawa, haijapanda. Vyakula ambavyo nilikuwa nimenyimwa, nilikuwa sili ugali, nilikuwa sili ndizi za mshare, yani vitu vyenye wanga wanga sana nilikuwa sili. Lakini sasa hivi ugali nakula, ndizi nakula. Kwa hiyo sasa hivi naendelea kula kidogo kidogo na naamini hata wali nitakuja.
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi uponyaji wangu nimeponea madhabahu ya Mlima Moria.
Amina, asante sana mama.
Hakuna linaloshindikana katika madhabahu ya Mlima Moria.
Asante sana.
Ili mradi umtumainie Mungu kama mama mtumishi alivyosema.
Amina.
Ninajua ya kwamba hata mapito ninayopita madogo madogo, hiyo ni takataka mbele za Bwana.
Amina.
Hakuna cha mizimu, hakuna cha wachawi watakaonirudisha tena nyuma.
Amina.
Mimi ni mbele kwa mbele kufanya kazi ya Bwana, kwa sababu huyu Bwana ameniokoa, amenikomboa.
Amen. Amen.
Mtu wa Mungu, usirudi nyuma.
Amina.
Na wala anayekuambia kwamba hii madhabahu haitendi, huyo ni shetani anataka ufe.
Amina.
Mimi ningelisikiliza wanadamu au watoto wangu, ungekuta nimekufa. Lakini mimi nimemtumainia Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria. Ndio maana niko mpaka sasa.
Amina, asante sana mama. Asante sana. Kuna ambaye amefika mahali hapa.